Imeandika mzazi mzuri ni yule anayemrudi naye mtoto, anaamua kukurudi. Nataka nikuulize swali. Ayubu alipita pagumu? Eh? Wangapi wanasema Ayubu alipita pagumu? Yona? Eh? Rais jamani. Daniel, Meshak, Shadrach na Abednego, Paulo na Sila walipita pagumu. Mungu alikuwa yupo? Yupo. Wakati mwingine anaamua kuachilia shule, na shule ikiachiliwa, acha maringiringi. Unaweza ukaona watu wote wamekuchukia, hata ukasema sirudi tena nyumbani. Wale watu wote wa nyumbani kwenu ni watu wa Mungu. Wametengenezwa kukupiga ili wewe uinuke. Kwa tunaongea na mama, tukakuta tumejikumbusha ni lini hiyo. Nikamuuliza, ehe. Nikamrudishia, ehe. Unataka niende? Akasema nataka kwenda jela tena. Akanitolea macho, nikamwambia hapana, naongea tu, niliongea kwamba je, mwanzo ungeambiwa niende jela ingekuwa ni super? Akasema a. Lakini sasa kwa vitu hivi, akasema ni sawa. Tukaanza kuongea sasa. Unajua tulichati na yeye. Tulichati kidogo kuongea muda mrefu. Nikamweleza jinsi ilivyopangwa mimi kuuawa, ilivyotolewa hela na shamba ikauzwa ili mimi niuawe, alafu Mungu akafanya moja mbili. Akawa ananitafuta mapolisi yote, lakini mimi nikipelekwa kwenda kuuawa, wale watu wanaoenda kuniua wanaongea vingine, wanakwenda hawaelewani. Alafu yule aliyepewa hela, wakati tu amesema ni uawe na amechukua hela, akapelekwa Marekani kwenda kusoma ili apone. Sikudanganya, alikuwa anaitwa Nzoka. Maana mimi siogopi kabisa, najua. Na mwingine akapewa hela kule Usa. Unajua, wacha nikwambie, ametengenezwa yule mtu akuonyeshe majeneza, alafu baadaye Mungu atokee asogeze nini? Mama akawa analia, akawa anaanza kulia. Anasema nimeachwa peke yangu, nikawa natembea. Nikamwambia lakini ilikuwa ni shule. Ilikuwa ni shule. Ananitafuta kila polisi kwamba niko wapi. Hivi leo mngempata mchungaji? Ningekuwa hohe hai, mngempata mchungaji. Nikamwambia ilikuwa nipitie hayo ili nije niokoe watu. Anasema na nyumba ya matope. Kulikuwa na nyumba ya matope wakati huo nzuri ambayo inatandikwa na cement. Haina fence, ni kawaya kadogo. Wacha nikwambie kitu. Leo nikikufundisha kwenda Yerusalemu, haya maukuta unayoona hapo unayahamisha yote unapeleka nyumbani kwako. Kuna watu hapo wanasema mbona nampaka mama sijui nini. Mama haitoshi maziwa tu, mpe na kitu. Mbona nampaga mboga tu anakula? No, mpe na kitu. Nilikuwa na bibi yake na huyu mke wangu, ila alishatangulia. Yaani yeye anasema nunua soda, lakini hakwambii, lakini kitu anachopenda na inafungwa mzee. Yaani ukimpa anatuliza kila kitu. Anafunga, anaitumbukiza. Nasikia siku ya kuondoka walikuta kurungutu pamoja na hela yangu huko ndani.
Mtoe hata mia ngapi? 500. Wewe utasema bibi anapenda hela, wewe unapenda nini? Huyu baba anapenda hela sana. Huyu baba anapenda hela sana. Wewe ulifikiri Yakobo alibarikiwa kwa sababu gani? Nani alienda kukopa wewe leo nikwambie? Sema mama yake akamtengenezea baba chakula. Sema kitamu. Chakula kichungu ambacho hakina chumvi ni kipi hicho ambacho hakina hela? Wanasema tu unatengeneza limaziwa sijui na limahindi, msukumie. Wapi wewe? Nenda kwa mama mpe nguo. Ukimpa nguo mpe na kitu. Na usibague eti baba alikuwa hivi, mama alikuwa hivi. Kwa hiyo unabagua. Wewe unaweka mipaka mipaka. Wewe koma. Ukitoa 5,000 huku na wasijuane. Wasijuane kwamba nilimpa babako na wewe nimekupa hii. No. Wakienda chumbani kila mtu akisachiwa na tamtano. Sio mama anasachiwa yeye ana laki, baba ana 10,000. Utaleta pressure. Jana tulikuwa tunaomba hela, lakini mtoto amekuja hapa, mama yeye ana laki. Maana itadondoka tu ili Mungu adhihirike. Usimuite baba ukampa nyama, mama ukamwacha. Yerusalemu yangu ni baba na nani? Baba, hata kasija kulazimisha kwenda kujenga, hata kama una uwezo, pole pole, hatua hatua. Wale ambao hawana uwezo, nikitamka nyumba ya mama yako tayari foundation imeshuka, na nyumba yako na nyumba yako na nyumba yako. Hata kama ni nyumba ya majani, ukimtengenezea akaridhika, umejifagilia. Nyumba yako itatokana na kumrekebishia mama yako maisha. Mama yako akiwa uchi, mwenye aibu, yeah? Baba yako akiwa uchi, mwenye aibu, mbona hamsemi? Baba yako akifa na njaa, unasema huyu mzee sijui nini, huyu mama wewe nao wanasonekea. Wewe na wewe unaenda kukera. Wewe unakwenda unaenda kukera. Mbona hamtaki kusikia hii habari? Wangapi wanaelekea uzeeni? Kama unakufa, naomba unyoshe mkono wako uondoke ukiwa kijana. Wangapi wanaelekea uzeeni? Wangapi wanaelekea uzeeni? Na wewe unaenda kukera. Na watu wapo ambao wako hapa miaka 100 ambao si tatizo kwenda 100 na unang'ata chakula mpaka meno inakuwa fupi. Yaani meno inakuwa fupi, si kama unaelewa kitu mpaka unaita watoto unawaambia, wanangu wewe, ingieni ndani, mimi ni mzee sasa ninawaaga. Unajua atakujulisha siku zako. Biblia inasema atakujulisha siku zako. Sio kijana tu anakurupuka, anasema mimi nakufa na nikifa sijui msije kwenye kaburi yangu. Kwenda. Umekuwa Yuda wewe. Kijana wa miaka 30 anasema mimi nakufa, hey, mimi naondoka. Hey, hey. Unajua kifo kinakuja kwa kukiri. Hebu sema miaka yangu 100 na miaka ya mtu. 100 na ngapi? 100 na ngapi? 150 inatosha? Wangu anasema inatosha.
Bila kuijenga Yerusalemu. Nimerudi hapa. Narudi Yerusalemu. Unaambiwa tu hela ya dawa, unazunguka mpaka unaenda unasema sina, sijui nini. Tuma hela ya paracetamol, babako anaumwa kichwa. Unasema ngoja natuma. Njoo muone baba yako, nakuja. Njoo muone mama, nakuja. Hiyo nakuja mpaka nakujwa. Unajua wakiwa wazee wanakuwa watoto. Nataka nikutahadharishe, huko unakoenda ndio utake kupiga makofi uende. Bibi anaanza kuwa mtoto mtoto, kuna vitu vingine unamcancel wewe. Ukifika unamcancel anakuwa. Sema Yerusalemu. Wangapi wanataka kwenda Yerusalemu? Wangapi wanataka kwenda Yerusalemu? Huko ndio Yerusalemu. Wewe unasema ninaenda mbinguni, ninaenda. Utafikaje? Huwezi kwenda bila Yerusalemu ya nyumbani. Haufiki, utaishia hewani. Alafu unaonekana mdada umevaa kitenge kule mbele kali. Alafu mtaani anasema huyu ndiye mtoto wake. Yeu amenunua jeneza la milioni 7 wakati alishindwa kumnunulia suruali ya 1000 ya mtumba. Anapika vyakula inachinjwa dume 7 wakati alishindwa kumletea nusu kilo ya robo ya nyama. Hapo anasema tunaenda kwa baba, tunaenda hatufiki. Muulize kwa nini afikie. Nimelogwa na jirani, nimelogwa. Nimelogwa na bibi, nimelogwa. Yule bibi jicho lake moja, lingine linaangalia juu. Mwingine anauliza, kwa nini ndoa yangu haitulii? Ni mama yako. Kwa nini watoto hawatulii? Ni baba yako. Haumpi kitu cha kupoza tumbo ili akubariki lazima ashibe. Kwa nini siolewi? Ni kwa nini? Unatafuta makosa. Yerusalemu haina mlango. Baraka ili atamke. Wana wa Israeli waliondoka wakaenda miaka 400 walikaa Misri, lakini saa ilipofika hata mifupa ya Yusufu waliibeba, wanaelekea Yerusalemu. Yerusalemu, piga makofi na vigelegele. Yerusalemu. Wakarudi Yerusalemu. Hiyo Yerusalemu ndio sasa wanasema Israel, Israel. Walirudi nyumbani. Nenda katafute pesa, nenda kawange, lakini kumbuka Yerusalemu. Mjane umekuwa unalalamika, mimi baba yangu alikufa akiwa mdogo, kwa hiyo na wewe, kwa hiyo tufukue pale mahali baba alilala na wewe ulale juu yake. Ha?
Yerusalemu inaanzia nyumbani. Unapofanikiwa, Biblia inasema kwamba usije ukala na kunywa ukamsahau Bwana Mungu wako uliyekaa miaka 400 Misri, akaamua kukufuata, akakutoa nchi ya utumwa. Leo unashiba. Hizo nyumba ulizojenga kuna mdhamini hapo. Hizo nywele ulizosuka kuna mdhamini amekudhamini. Hizo nguo ulizovaa kuna mdhamini. Nampigie mdhamini makofi kama unamjua Yesu. Jamani, nawauliza, nani anadhamini hilo pambano? Yesu anakimbia. Nataka leo uondoke na mdhamini wako ambaye anadhamini akili. Na uvumilie mambo mengine. Wakati unapewa pia baraka, kuna mambo ya kuvumilia. Hata kanisani hapa kuna mambo ya kusubiri, sio unakuja tu unapakua. Kuna mambo ya kusubiri. Ndio maana nasema subiri uone baraka za Bwana. Subiri uone baraka za Bwana. Yolela, yolela. Haleluya. Leo nimepanda Yerusalemu kwako, haitabomoka, haitabomoka, haitabomoka. Asikudanganye mtu anayekukusanisha na Yerusalemu yako kwamba wewe kosana na mama yako na baba yako, kosana na ndugu zako. Hapana, hapana, tafuta akili. Kwa nini? Hapo ndipo Mungu alianzia maisha yako. Hata kama ni mchawi, pambana naye mpaka awe vizuri kwa imani. Usimseme mama yako, baba yako mahali popote. Nikikukuta, maana nitamtuma Roho Mtakatifu. Nikikukuta unamsema baba yako au mama yako, na mdomo wako nina uzima kama wa Zakaria. Yerusalemu ya kwanza ni eh? Mbona msemi? Wapi? Wapi?
Kwa wazazi.
Mbona watu hawazungumzi? Eh?
Kwa wazazi.
Ndio wapi? Baraka zinaanzia wapi? Yakobo ni mzazi, Isaka ni baba wa nani? Eh? Yakobo ni mtoto wa nani? Nani alimbariki? Mbona hamsemi? Alikuwa mbinguni? Eh? Alikuwa wapi? Eh? Baraka iliunga hapo au haikuunga? Tafuta mahali pa kuunga baraka yako, acha kuhangaika. Acha kuhangaika. Nikutahadharishe, kuna waliozoea kusema wazazi wao mambo yao yamekauka kama pakanga. Na ujue umekaushwa na nini? Hata kama mama alikuchapa alikufungia mguu ya kwenye mti, hii ilikuwa ni shule wakati huo, lakini kwa sasa haifai.
Amen.
Anza kugeuka kuomba baraka kwa mama yako, kwa baba yako, ndipo malango yako ya Yerusalemu yatakuwa wazi mchana na mchana. Na kuna magonjwa mengine ambayo yanaletwa na Yerusalemu ya dunia, watoto kutotulia, shida, madeni. Endapo utanyoosha leo. Kuna watu Na huyu dingi bwana amepitwa na wakati. Huyu dingi bwana, huyu mama bwana na yeye ni msumbufu yani. Lakini wewe ulimsumbua, ulimkanyaga, haongei. Haongei miezi 9. Alafu wamegundua mtindo, anasemaje? Kwani mimi nimewapigia simu, mimi nataka kuja. Kwa mama hamjaambiwa hivyo? Hamjaambiwa? Nimepiga simu nataka kuja duniani. Raha zako mzee. Unajua maisha yasikufanye uanze kutukana baraka yako iondoke. Zuia mdomo wako. Ndio maana sasa hivi vijana hawapishi wa mama kwenye viti. Hapo watajidai kama kanisa limejaa wataamka kwa sababu nipo. Subiri waende kwenye ice. Anaweka ile kitu iko kwenye sikio zote mbili. Earphone. Yaani yuko hivi anaangalia. Huyu ni mbibi, ni mbabu. Mbabu mbona anatukera hapa? Sasa mimi nimelipa nauli. Sasa umelipa nauli na kupeleka kuzimu. Kwani angekuwa na hela si angenunua gari yake? We, usimfanye babu wa watu wajute. Wangapi wananielewa? Hamtaki hayo mambo kwa sababu mnataka kuyaruka. Sasa baraka ndio hiyo mnairuka. Rudi Yerusalemu, rudi Yerusalemu. Tuko na watu hapo wameshazeeka, hawaendi kuwaona wazazi wao, hawataki. Tuma hela ya kula watuma, natuma. Ukituma unamhesabia, si nilikutumia juzi, umemalizaje? Hey, hey. Unamkemea baba wa watu mpaka anakosa mwelekeo, mpaka akianza kukupigia anaomba Mungu kwanza, rapo shanda robo saa pa pa pa. Ananena kwa lugha ili akupigie simu wewe mtoto. Msiwatishe wazazi. Leo hii kanisa la maisha ya Yesu litaanza kuwa na baraka. Leo hii kanisa la maisha ya Yesu litaanza kuwa na baraka. Ngoja nikwambie, tunachokutana nacho hapa ni kipigo kutoka nyumbani. Unakuta mtu kanisani hatulii, wenge wenge, ni wenge la nyumbani hilo. Usione mtu yuko hivi, ni wenge la nyumbani. Ukitulia umfuatilie nyumbani, milango hakuna hata mlango mmoja ambao uko umefungwa, yote iko wazi. Ukikuta mtu haambiliki hapa, nenda nyumbani. Alafu ukute umemteua ndio mzee wa kanisa, utaisoma namba. Anaitandika kanisa mpaka inachuchumaa. Akiingia wazee hawasemi, wazee wanakuwa kama watoto wa shule. Mama asemi, asema anasemaje? Nimesema nini hapa? Lazima msiende chooni, mwende porini. Mkajisaidie porini. Wazee wanasema sawa. What? Ukiona watu wanahangaisha makanisa, angalia chimbuko lao. Rudi Yerusalemu. Yerusalemu ndio umebomoa. Nenda kajenge ukuta. Nehemia alirudi tena kuijenga Yerusalemu. Rudi ukajenge Yerusalemu yako. Rudi ukajenge Yerusalemu yako. Ukisikia mtu asikii na kuambiwa, ni yake tu ndio yanaenda. Yerusalemu imekwisha. Imekwisha. Mwanangu, uyasikie maonyo. Mithali hiyo. Suleiman huyo, uyasikie maonyo. Usishupaze shingo yako. Rudi Yerusalemu. Unajua mna akili.
Umeiacha nyumbani, kuna akili kubwa umeiacha, kuna njia za kufanikiwa nyingi umeziacha kule nyumbani. Wakati Yakobo anabarikiwa, baba ameshakuwa mzee, kwa hiyo hakumpa kitu chochote wala mali, alimpa maneno ya baraka. Nenda katafute maneno ya baraka nyumbani kwenu, tafuta maneno ya baraka. Makofi ya juu. Nataka nikwambie, wazee wameshakuwa watoto, hata biskuti inawadanganya. Hivi Isaka ni wa kutapeliwa na chakula eh? Nauliza, Isaka ni wa kutapeliwa na chakula? Hapana. Mungu anawatumia wazazi kama miungu ya pili. Sasa pale ndio watu wamevuka, wanakuja kwa Mungu wa kwanza. Mungu wa kwanza huyu huwezi kumuona bila kujua huyu Mungu wa pili. Alivyo baba yako na mama yako ndio Mungu wako. Hata kama walikufa, nenda kasimamisha kibanda cha nyumbani. Nenda kajenge kibanda. Wangapi wanaenda kujenga? Wangapi wanaenda kujenga? Nenda kajenge kibanda nyumbani. Nenda pale, Mungu ataongea, atajua ulikuwa na nia ya kutengeneza, na yeye aanze kuachilia baraka kwako, na yeye aanze kuachilia baraka kwako. Wacha nikufundishe kabisa ili ujue. Wakati nilitaka Mungu anipe hatua, mimi hapa nakupa ushuhuda wangu. Niliamka kasema, Mungu, mimi nataka mabadiliko. Kaniambia, rekebisha nyumba ya baba yako, rekebisha na ya mama mkwe, wote yarekebisha. Nikarekebisha zote. Nilipomaliza sikuwahi kufikiri kama nanunua kombaini. Mwaka huo huo Mungu akanipa. Hakuna vitu vya bure. Unajua watu hawapigi makofi maana wanaona watapata wapi? Utapata. Vitu vyote ulivyovifanya vinaweza kuwa bure kama utarudi Yerusalemu. Baraka ya wajukuu zinatoka kwa wazazi wako. Wangapi wananielewa? Leo ni semina, haijajulikana kama kuna upako leo au hamna. Kula. Wewe unakula nyama, baba yako anakunywa maji kavu. Subiri hiyo laana. Rudi tafuta baraka. Wangapi leo wananiambia watatuma hata 500 kwa wazazi? Leo hii pesa zielekee kwa wazazi wako. Nasema tena zielekee kwa wazazi wako. Watu waseme, nasema zielekee kwa wazazi wako. Leo sio kanisani, zielekee kwa wazazi wako. Na baada ya somo hili watu wengi watapiga simu. Amen. Umeanza kupata hela ya kutosha.